Ng'wono ma Yesu osekotimo nayud yweyo e kind joler. Kaparo ng'wono ma Yesu timo nayud yweyo e kind joler. Eda mondo wapak. E kaparo ng'wono ma Yesu timo nayud yweyo e kind joler. E kaparo ng'wono ma Yesu timo nayud yweyo e kind joler. Ete kaparo hera ma Yesu timo nayud yweyo e kind joler. Wachung' ane wapako Yesu. Jole kaparo ng'wono ma Yesu timo nayud yweyo e kind joler. Jole kaparo ngima ma Yesu kelo nayud yweyo e kind joler. Ne kaparo ngima ma Yesu kelo nayud yweyo e kind joler. Jole kaparo ng'wono ma Yesu kelo nayud yweyo e kind joler. Ne kaparo ng'wono ma Yesu kelo nayud yweyo e kind joler. Jole ni rombe mag Yesu winjo dwonde. Jodwonde ni rombe mag Yesu winjo dwonde. Jodwonde ni rombe mag Yesu winjo dwonde. Jodwonde ni kata piny lich wadhi adhiya. Dhiya ni kata lweny ger wamwoma mwoma. Amwoma ni kata lweny ger wamwoma mwoma. Amwoma ni rombe mag Yesu winjo dwonde. Jodwonde ni rombe mag Yesu winjo dwonde. Jodwonde ni rombe mag Yesu winjo dwonde. Winjo dwonde. Giwinjo dwonde jomoyie. Ni ngima giwinjo dwonde jomoyie noyud ngima giwinjo dwonde. Noyud ngima giwinjo dwonde. Ngima giwinjo dwonde. Noyud ngima wadhi adhiya. Ngima wadhi adhiya. Noyud ngima wadhi adhiya. Ngima wadhi adhiya. Amen. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Chunya to gone Nyasaye erokamano
Moyo wangu umemshukuru Mungu
ma asewinjo chakre okinyi nyaka kae.
ambaye nimesikia kutoka asubuhi mpaka saa hii.
Nyasaye no asewinjo tiende chakre okinyi
Huyo Mungu nimesikia uwepo wake kuanzia asubuhi,
kendo na wachako winje ka walame kendo ka wadendo.
na tulianza tukimuomba na tena tukimtukuza.
Wawinje e puonj kolor kod teko maduong'
Tumemsikia kwa mafundisho akishuka na nguvu kuu,
kendo Nyasaye ogwedh ahinya Pastor Emily
na Mungu abariki sana Pastor Emily
kuom puonj maber ma Roho Maler oketo kuome mondo mi owuogo kod kanisa.
kwa fundisho mzuri yenye Roho Mtakatifu imeshusha kwake afundishe nayo kanisa na asubuhi.
Chunya mor nikech wach mopuonjo en tim kendo kit jomowar.
Moyo wangu unafurahi kwa sababu ile neno amefundisha ni tabia, na tena walokole wanafaa kufanya hivyo.
En kit jomowar.
Ni utu ya walokole.
Kendo aneno kogoyo Muma mar Jo-Hibrania 5:7
Na nimesikia akisoma Waebrania 5 aya ndogo 7
mawuoyo kuom wuon war jal manokelo warruok yie.
yenye inanena kwa mwenye uokovu, mwenye alileta uokovu.
Ka en bende noywak malit kosayo
Kama ye pia alikuwa analia kwa uchungu akisihi
mondo Nyasaye orese.
ili Mungu aweze kumrehemu.
Pi wang'wa ochwer e nyim Nyasaye.
Walokole ni vizuri machozi yetu itoke mbele ya Mungu.
Kendo seche milamo ka pi wang'i chwer,
Saa zile ukiomba ukitiririsha machozi,
en warruok makelo loko chuny ma onge yuak ang'e.
ni wokovu yenye naleta kubadilika kwa moyo yenye hakuna kujuta.
Koro Nyasaye kane tiyo kod Pastor Emily,
Kama Mungu alikuwa anatumikia Pastor Emily,
ayie kod puonjne, Nyasaye mondo mi ogwedhe ahinya.
nimekubaliana na mafundisho yake, Mungu ambariki sana.
Kendo Nyasaye omed wire,
Na Mungu azidi kumpaka,
kendo Nyasaye omed tiyo kode mang'eny.
na Mungu azidi kumtumikia kila wakati.
En okinyi maber, Nyasaye dwa wuoyo kodwa.
Ni asubuhi mzuri, Mungu anataka kutuongelesha tena.
Kendo in mibedo ka Nyasaye nigi wach kodi, nyathi Nyasaye.
We mwenye umekaa hapa, Mungu ako na neno na wewe mtumishi wa Mungu.
Weche mopuonji nopuonji mondo mi okel lokruok
Maneno yenye ilifundishwa ilete mabadiliko
kuom ng'ama obedo piny ka mamanyo warruok kendo dwa wuotho gi Nyasaye.
kwa mwenye amekaa hapa akitafuta wokovu na anataka kuongea na Mungu.
Opak Yesu ja Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ok adwa mondo adhi mabor ahinya kod wach manopuonji.
Sitaki niende mbali sana kwa ile neno yenye ilifundishwa,
Wachno ema adwa mondo mi awuoye.
na hiyo neno ndio nataka ninenee.
Daudi wacho e Muma mar Zaburi 56
Daudi anasema kwa Agano ya Zaburi 56
kare 8.
aya ndogo 8,
Owacho ni ing'eyo chandruokna duto
nasema unajua shida yangu yote
kendo isendikogi e kitabi.
na ushaziandika kwa kitabu yako,
Pi wang'a bende isekano.
na machozi yangu pia ushazihifadhi.
Yesu opaki.
Amen.
Chieng' ma aywakni
Ile siku nimekulilia,
to wasika noringi.
maadui wangu watatoroka,
Kendo ang'eyo ni Nyasaye ema konya.
na ninajua ni Mungu ndiye ananisaidia.
Muma mar Fweny 21 kar 4,
Ufunuo 41
21
21
kare 4.
aya ndogo 4.
Enoywe pi wang'gi duto kendo tho kata ywak kata nduru kata rem ok nochak obedie nikech gik machon oserumo. Enoywe pi wang'gi duto
Atapanguza machozi yao yote,
kendo tho kata ywak
kifo ama
kata nduru kata rem
kilio haitakuwepo, ama uchungu
ama uchungu ok nochak obedie
haitakuwepo tena,
nikech gik machon oserumo.
kwa sababu ya kale yashaisha.
Agone Nyasachwa momiyo oketowa ka erokamano.
Nimemshukuru Mungu wetu ametuweka hapa.
Kendo chunya kwayo kama ibeteno mondo mi ifwane Yesu momiyo wan kae.
Moyo wangu nilikuwa naomba upeperushie Yesu.
Akwa ni wafwane Yesu kendo,
Kwa naomba tupeperushie Yesu.
wafwane Yesu kendo mar adek.
Tumpeperushie Yesu mara nyingine tena.
Ne wabiro ka mondo wawinj wach Nyasaye mago kodwa hatua.
Tulikuja hapa tusikie neno la Mungu yenye tatupigisha hatua.
Kendo weche mosepuonji kata manopuonj Jumapili mokalo
Na maneno imefundishwa Jumapili iliyopita
gin weche machuno ng'ato e nyim Nyasaye.
ni maneno inasongeza mtu karibu na Mungu.
Ndawinjo ka jatich Nyasaye wuoyo kuom pi wang'
Na nilisikia mtumishi wa Mungu akinena kwa machozi.
mobedo chiemb Daudi ok odiechieng' to otieno bende.
Na ilikuwa chakula ya Daudi si mchana peke yake na usiku pia.
Oywak ne Nyasaye
Anamlilia Mungu.
to wasike penje ni Nyasaye miywakne no ni kanye?
Na maadui wake wanamuuliza, na huyo Mungu unamlilia ako wapi?
Pi wang' Daudi wuoyo e nyim Nyasaye.
Machozi ya Daudi inanena mbele ya Mungu.
Kata kamano wasike neno ka gima otimo timo oyuma.
Na hata hivyo maadui wanaona ni kama anafanya kazi ya bure.
Kendo kata koywak to chalo ka gima konyruok mare ok nyisre kendo ok nen.
Na hata akilia ni kana kwamba ile usaidizi wake haionekani.
Ma e wach momiyo Daudi ywak ne Nyasaye ni wasika penja ni in kure.
Na hii ndio maana Daudi anamlilia Mungu, maadui anamuuliza, Mungu wako yuko wapi?
Daudi ong'eyo ng'ama nyalo winjo chandruok mare.
Daudi alijua yule mwenye anasikia tabu yake, shida yake.
Kendo nyoro jayalo ma wuod Odero nowuoyo kodwa kuom Daudi ma wuod Jesse.
Na jana mhubiri mwana wa Odero alinenea kwa Daudi mwana wa Jese,
Ka koro jo-Filistia oseneno kosewire.
kama Wanafilistia wameona kama amepakwa.
To wachno omiyo jo-Filistia oloso kambi mar kamati mondo mi gibi gimonj Daudi.
Na hiyo neno ilifanya Wafilistia wakaweka kamati ili waweze kupigana na Daudi.
To seche mane Daudi owinjo ni jo-Filistia biro,
Daudi aliposikia Wafilistia wanakuja,
Muma wacho ni noringo kuom jawinj chandruok.
Biblia inasema alikimbilia kwa yule mwenye anasikia shida ya mtu.
Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Duong' odog ne Yesu ja Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu opaki.
Amen.
Ka wiye owil kod kaka noloyo Goliath.
Akasahau na jinsi alishinda Goliath.
Tiende ni Jo-Filistia ne ywago ruodhgi mane Daudi onego.
Inamaanisha Wafilistia walikuwa wanaomboleza mfalme wao mwenye Daudi aliua.
Kendo wigi nokowil kod Goliath mane Daudi onego.
Na wao wamesahau na Goliath mwenye Daudi aliua.
To giwinjo ni jal manonego wasigu ruodhwa ema koro ikete kom.
Wakasikia yule mwenye aliua mfalme wao ndiye anawekwa kwa ufalme.
Wachno nomiyo gichokore mondo mi gibi gikedi kod Daudi.
Na hiyo jambo ilifanya wasanyike ili wakuje wapigane na Daudi.
Daudi nong'eyo ni kuom tekone mar dhano ok onyal.
Daudi alijua kwa uwezo wake wa binadamu hangeweza.
Kendo kuom teko mar bedo e kom mar ruoth bende ok onyal.
Hata kwa nguvu ya kukaa kwa kiti ya ufalme hataweza.
Kendo kuom teko mar gig lweny gi farese mag lweny gi nying mar nego Goliath ok onyal.
Hata kwa nguvu ya silaha na farasi na jina yake haingeweza.
Magi e weche mane Daudi ong'eyo.
Na hii ndiyo maneno Daudi alijua.
Ma emomiyo noringo kuom Nyasaye
Ndiyo maana alitoroka akaenda kwa Mungu
koywak ne Jehova Nyasaye.
akimlilia Jehova Mungu,
Nikech nong'eyo ni kok Jehova to ok onyal nyalo.
kwa sababu alijua kama si Jehova hangeweza.
Muma masomo wuoyo ka Daudi wacho ni ng'ama ong'e chandruok mare en Nyasaye.
Biblia yenye nimesoma inasema mwenye anajua shida yake ni Mungu,
To chandruogego go ok ong'eyo kende.
na hizo shida zake si yeye mwenyewe ndiye anajua,
Osendikogi nyaka e kitabu.
ashaziandika hata kwa kitabu.
Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Duong' odong' ne Yesu.
Bwana Yesu
Pak Yesu ja Nazareth. Yesu mi duong'. Osendikogi e kitabu.
ashaziandika kwa kitabu,
Kendo owacho ni pi wang'e bende Jehova osekano.
na anasema machozi yake Mungu ashazihifadhi.
Kinde moko Yesu wuoyo
Kuna wakati Yesu alikuwa anaongea
korado kod muofu.
akipatikana na yule kipofu.
To jopuonjre penjo Yesu
Wanafunzi wanamuuliza Yesu,
ni muofu ni obedo muofu nikech richone koso richo jonyuol mare.
huyu kipofu amekuwa kipofu kwa sababu ya dhambi zake ama ya wazazi wake?
To Yesu odwoko ni ma timore mondo nying Jehova Nyasaye mondo oyud duong'.
Yesu akawajibu, hii inafanyika ndiyo jina Jehova ipate utukufu.
Ada mondo anyisi kanisa mar Jehova Nyasaye,
Kwa nataka nikwambie kanisa ya Jehova Mungu,
gimikaleno Jehova ong'eyo.
ile kitu unapitia Mungu anajua.
Lweny mikedono Nyasaye ong'eyo.
Hiyo vita unapigana Mungu anajua.
Kendo got mitwenyono Jehova ong'eyo.
Hiyo mlima unakwea Jehova anajua.
Wasigu mikedogo Jehova ong'eyo.
Maadui unapigana nao Jehova anajua.
Wanyalo bedo Kod ng'ato ma kaka nochako Januari gi Februari chalne achala.
Unaweza kuwa na mtu venye alianza Januari na Februari zinafanana tu.
Kendo en gima ber moneno e ngimane onge.
Ile kitu kizuri anaona maishani mwake hakuna.
Pile ka pile gik moko chalre to romrene.
Kila siku vitu zinamfanania na zinatoshana.
En ok one pogruok, ok one lokruok.
Anaona, aoni utofauti na aoni mabadiliko.
To en e kanisa ka e nyim Nyasaye.
Na ako hapa kanisani mbele ya Mungu.
Wach momiyo adwa mondo mi ami geno,
Ile kitu ilikuwa nataka nikupatie tumaini.
ka Daudi ywak,
Kama Daudi analia
to owacho ni ing'eyo chandruok mara.
akimwambia, unajua shida yangu.
Jatich Nyasaye ne wuoyo kuom ywak
Mtumishi wa Mungu alikuwa ananena kwa kulia
modhi kare e nyim Nyasaye makelo lokruok
yenye iko sawa mbele ya Mungu, yenye inaleta mabadiliko, yenye hakuna kujuta.
maonge ywago ang'e. Gimomiyo Jehova ong'e chandruok.
Ni kwa nini Mungu anajua shida?
Yesu opaki.
Amen.
Luongo Dores ja Nazareth. Yesu nyiso jopuonjrene
Yesu anaambia wanafunzi wake,
ni chandruog ng'ani en ni mondo Nyasaye oyud duong'.
shida ya huyu mtu ni ili Mungu apate utukufu.
Ma emomiyo wanyalo ywak ne Nyasaye kata gokinyi sani.
Na ndio maana tunaweza kukamlilia Mungu na hata saa hizi asubuhi,
Nikech onge gima poyo Jehova Nyasaye.
kwa sababu hakuna kitu yenye inakuja kama Mungu hajui.
Wan kod ng'ama oseywak
Kunaye mwenye ashalia,
ka ngimane ok olokore,
kama maisha yake haibadiliki,
kendo ngima mar ode ok lokore.
maisha ya nyumba yake haibadiliki,
Kaka ne chalo e kaka chalo.
jinsi ilikuwa ndivyo iko saizi.
Apako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Ngimane ok lokre.
Maisha yake haibadiliki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wan kod ng'ato manyalo ywak nikech tuo momake
Kunaye mwenye anazalia kwa sababu ya ile ugonjwa imemshika, yenye imeshinda daktari,
motamo daktari. Owuothogo kendo thiedhogo.
anatembea nayo kutibu.
Kendo kata ka en ka, ong'e jok mosetemogo.
Hata akiwa hapa anajua wenye ashajaribu naye,
Owacho ni walem alema,
anasema hata tu niombe,
ka ber ne Nyasaye to mondo otimre.
kama ni vyema kwa Mungu acha itendeke,
To kok otimore to ayud joma biro ika.
isipotendeka wacha ningoje wenye watanizika.
Opaki ja Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Mano wach manyalo timore.
Hiyo ni neno inaweza ikafanyika.
Wan kod ng'ato ma ngima mar ode ok lokre.
Kunaye mtu mwenye maisha ya nyumba yake ibadiliki.
Lweny gi koko e pok mar ngimane.
Vita na kelele ndio sehemu ya maisha yake.
Pako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Nyasaye ogwedhi ahinya. Lweny kod koko e pok mar ngimane.
Vita na kelele ndio sehemu ya maisha yake.
Kendo kata ka ji ywak,
Watu akilia,
to en oywago ode nikech kwe onge.
ye analia nyumba yake kwa sababu hakuna amani.
Kendo gima ber moneno e ode onge.
Mazuri yenye anaona kwa nyumba yake hakuna.
Wach momiyo waseneno ka ji ywak e nyim Jehova,
Jambo yenye linamfanya tunaona watu wakililia Jehova,
mondo giywak ywak modhi kare,
badala ya kulilia Jehova,
mondo giywak ywak modhi kare,
badala ya kulilia ile kilio yenye iko sawa,
to giywak ka gin kod lit kuom wach mane giwe chien.
wanalia wakiwa na uchungu ya yale maneno aliacha nyuma.
Duong' odore ja Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe.
Wigi owil kod jal ma ginyalo kawo kesne mondo mi gimi Nyasaye.
Wamesahau na yule mwenye anaweza chukua kesi yao wampelekee.
Kendo kata kinene tiparo noluongo wang'.
Ukimwangalia unaweza dhani anaita uokovu.
To oywago lweny mokale.
Analia ile vita anapitia,
Oywago kwe moonge go.
analia ile amani amekosa.
Bartimeo ma Katimeo
Bartimeo wa Timeo,
ne en noywak e nyim Nyasaye.
yeye alilia mbele ya Mungu.
Ka Jehova openje ni ang'o midwaro?
Mungu akimuuliza ni nini unataka?
To owacho ni adwaro mondo anen kendo.
Akasema nataka niweze kuona tena.
Wakwan Yesu ja Nazareth. Daudi wacho ni ing'eyo chandruok mara.
Daudi anasema unajua shida yangu.
Dhako mane ochwer higni 12
Mwanamke mwenye alitiririkwa na damu miaka 12
noywak kodhi e nyim Yesu.
alilia akienda mbele ya Yesu,
Kosewinjo ni Yesu kende e jachango.
akisikia Yesu peke yake ndio mponyi,
Kendo nowinjo ni Yesu timo maber.
akisikia Yesu anatenda mema.
Nwawinjo ka jatich Nyasaye wuoyo kuom Ana,
Nisikia mtumishi wa Mungu akinena kwa Ana
Jal manodhi e nyim Nyasaye kaywak.
mwenye alienda mbele ya Mungu akilia,
To wacho ni ka inipara an jatichni.
kisema utakapo nikumbuka mimi mtumishi wako.
Tiende ni ong'eyo ni Nyasaye ong'e chandruok mare.
Namaanisha najua Mungu anajua shida zake.
To wacho ni ka inipara
Anamwambia utakapo nikumbuka mimi mtumishi wako,
an jatichni, mimiya nyathi ma wuoyi,
utakapo nipatia mtoto kijana
to anachiwe mondo otini ndalo te mag ngimane.
za kumpea atumikie maisha yake yote.
Jo Nyasaye gokinyi masani,
Watumishi wa Mungu, na asubuhi wa sasa
wan kod jal ma ite ok odino
tunaye mwenye masikio yake si kiziwi na mkono wake sio mfupi,
kendo bade ok ochiek. Ja-Israel mone nyime,
Mwana wa Israeli mwenye iko mbele yake.
Muma wacho ni ok onindi kendo ok onund.
Biblia inasema halali na sinzi,
Kendo Yesu opak ahinya. Haleluya. Ok onindi kendo ok onund.
halali na sinzi,
Kendo ong'e chandruok ka chandruok ma ng'ato nigo.
na najua kila shida yenye mtu ako nayo.
Adwa mondo mi anyisi nyathi Nyasaye.
Kwa nataka nikwambie mtoto wa Mungu,
Chandruok mikaleno Jehova ong'eyo.
hiyo shida unapitia Mungu anajua.
Kendo Daudi wacho ni isendike e kitabu.
Daudi anasema ushaiandika kwa kitabu.
Apako ja Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe.
Okumba ng'ama loyi onge, jatelo kidi ma jogedo. Osiep chunya ng'ama loyi onge, jaloyo kidi ma jogedo. Galagala lwanda gi Jakobo, jatelo ng'ama loyi onge. Chiro lodho kidi ma jogedo, komanda kidi ma jogedo. Oluongo nyinge Lwanda gi Lazaro, jatelo kadhi geri oda. Oluongo nyinge Lwanda gi Jakobo, jaloyo kidi ma jogedo. Kata chunya ng'ama loyi onge, jaloyo kidi ma jogedo. Pako nyinge Lwanda gi Jakobo, jaloyo ng'ama loyi onge. Daudi wacho,
Daudi anasema,
ing'eyo chandruok mara
unajua matatizo yangu,
kendo isendikogi e kitabu.
umeshaziandika kwa kitabu.
Wan kod ng'ama chandore
Tuko na yule anahangaika,
ka en e ot ka to en kod kwe,
akiwa kwenye hili nyumba ako na amani,
nikech odonjo kar kiye mar Jehova Nyasaye.
sababu ameingia mahali uwepo wa Mungu iko.
Kendo ka wuoyo kama to chandruokne no ok opar, oparo kwe moyudo kama obet e kom.
Nikinena hivyo akumbuki shida yake, anaangalia ile amani amepata kwenye hili nyumba.
Wachno nyalo miyo nindi wuon Morgan ka en e kom ka jachien okawo chandruok mare okete e tok wiye.
Hiyo jambo inaweza fanya apate usingizi kama shetani amechukua shida yake ameweka nyuma, sababu shetani anatambua hapa ni mahali pa Jehova Mungu, wacha tumngoje kwa nje.
Nikech jachien ong'eyo ni kar Jehova Nyasaye. We warite gi oko. Obiro ting'o chandruogeno ka ng'ama nowe misigo oko kadoko e ot.
Atabeba hiyo mizigo kana kwamba aliacha nje, arejee nayo.
Wachno ok opar kata kobedo ka.
Hiyo maneno akumbuki hata kama amekaa mahali hapa,
Ok opar pi wang'e mane chwer e ode.
akumbuki ile machozi alikuwa anadondosha akiwa kwake,
Ok opar chuny lit ma jalime mamaye nindo gotieno ka ji nindo.
akumbuki ile moyo wa uchungu mtembelea inamnyang'anya mpaka usingizi.
Seche ma ji nindo jachien chiene.
Wakati watu wanalala, ye anapagawa.
Kama wantie ni, wan kod jachien manyalo galo pach ng'ato.
Hapa mahali tuko, kunayo shetani anaweza zubaisha akili ya mtu,
Koparo ni kanisni te chal.
akikumbuka kanisa zote zinafanana.
Wan e nyim Yesu jang'ad bura makare.
Tuko mbele ya Yesu mkata kauli sawa.
Kendo adwa mondo mi anyisi kata jachien chalo ka gima nokowi tiweye e gate.
Nataka
Wafwene Yesu ja Nazareth.
Peperusha mkono.
Haleluya. To Muma wacho ni dhako cha odok kuom Yesu.
Amen. Habari anasema ule mke akarudi tena.
To Yesu owacho ni ok owinjore
Yesu akasema haistahili nichukue chakula cha watoto nipatie mbwa.
mondo akaw chiemb nyithindo mondo ami guogi. To dhako cha ema wacho kata mana guogi gichamo ng'injo molwar e bwo mesa.
Na huyo mwanamke akasema hata kama ni mbwa wanakula yale matone yameanguka chini ya meza.
Wan gi joma ywak.
Tuko na wale wanalia,
Ka giywak Nyasaye mane Bartimeo ma Bartimeo ywakne.
Mungu ambaye Bartimayo mwana wa Timeo alimlilia,
Nyasaye no nowinjo ywakne.
huyo Mungu akasikia kilio.
Nyasaye nong'e ni Bartimeo nyaka changi.
Mungu alitambua Bartimayo lazima apone.
Chieng' onogono Bartimeo noyudo wang'.
Hiyo siku hiyo Bartimayo akapata macho.
Nyasaye manochango dhako ma nochwe higni 12.
Mungu aliyoponya ule mke aliyetiririshwa tumbo miaka 12,
Nyasaye nochange kuom tuo.
Mungu alimponya kwa maradhi.
Nyasaye manochango dichuo manosebet e soko higni 38.
Mungu aliyoponya ule mume alikaa kando ya birika miaka 38.
Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mtoto wa Mungu,
Kata obed jachien ma janek.
hata kama ni shetani wa kuua, tutakumbuka Mungu wa Ezekieli.
Wabiro paro Nyasach Ezekiel. Duong' mondo ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Onyiso janabi ni isekelo ripot.
Naambia nabii, ushaleta ripoti, hata hivyo huna nguvu ya kuniongeza siku za kuishi.
Kata kamano, ionge teko mar meda rum mar ndalo. Jal momiyi ripot, en ema biro dok ire.
Aliyekupea ripoti, hiyo ndio nitarudi kwake.
Duong' mondo ne Janabi.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Duong' mondo ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Kata obed jachien tho,
Hata kama ni pepo ya kifo, tuko mbele ya kuleta jawabu, tuko mbele ya yule wa kuleta jawabu.
e nyim jakel dwoko. E nyim jakel dwoko. E dier odni, Daudi wacho niya, ok abi tho, abiro bedo mangima mondo akul tije madongo e piny joma ngima.
Katika ile sakafu, Daudi anasema kwamba sitakufa, nitakuwa hai ili nitaje makuu kwa nchi ya walio hai.
Haleluya!
Amina. Oh,
Pako Yesu.
mmesifu Yesu.
Ne chak nyiso jachien
Hata kuambia shetani,
ni kara pi wang'a Nyasaye osekano.
kumbe machozi yangu Mungu ameweka, kumbe sijalia kwa bure.
Ok aseywaki nono. Abiro medo ywak.
Nitazidi kulia, nitazidi kulia.
Abiro medo ywak. Nikech gimomiyo chandruok.
Hata kama wewe unasikia shida, sababu Jehova ndiye anasikia shida.
Nikech Jehova ema winjo chandruok. Gimomiyo wawuoyo, onego wadhi jachien e kona.
Sababu gani tuna neno? Tunafaa tusukume shetani kwa kona,
Ma wawinj kende mogo nduru.
tusikie akipiga nduru.
Haleluya.
Amina.
Ma wawinj kowacho ni we adhi.
Tusikie akisema niachilie mimi niende.
Yesu pake.
Amina.
Pok wachopo kanyo.
Hatujafikia mahali pale, na leo tutafika.
To kawuono wabiro chopo. Gimomiyo wabiro chopo.
Sababu gani tutafika?
Wuon ligangla mar lweny
Sababu mwenye upanga wa vita ni Yesu mwana wa Mungu.
en Yesu ja Nazareth. Ei pawe.
Katika hii kiwanja.
Haleluya. Ywaga ywaga.
Lia tu,
Ywagi e nyim Nyasaye.
lia mbele ya Mungu, sababu yeye ndiye anatambua shida.
Nikech en emong'e chandruok. Onge ng'ama ong'e chandruok kok Nyasaye.
Hakuna yule anajua shida yako kama sio Mungu.
En e duoko mar chandruok te.
Yeye ndio jawabu ya shida zote.
En e duoko mar chandruok te.
Yeye ndio jawabu ya shida zetu zote.
Ei pawni, obiro kelo duoko.
Kwa hii kiwanja ataleta jawabu, ataleta jawabu.
Obiro kelo duoko. Onge gima tek matamo Nyasaye.
Hakuna kigumu kinashinda Mungu.
Gima isetemo higni 10,
Ile umejaribu miaka 10,
Jehova nyalo kelo duoko ne sani.
Jehova anaweza leta jawabu leo hii.
Kata isetemo higni 20,
Hata kama umejaribu miaka 20,
wan gi jomoko ma ngimagi nolor.
kuna wengine hapa maisha yao ilifungwa.
Wuon master key en Nyasaye.
Ule wa ufunguo ni Mungu, ni yeye tu anaweza fungua.
En ema onyalo yawo. Kata jachien noloro gi kifungu
Hata kama shetani alifunga na akatupa ufunguo baharini, hailazimishi Jehova kwenda baharini ili aende alete kifunguo.
modhi owite nam. Nyasaye ok chun Jehova mondo odhi e nam mondo mi odhi om kifungu. Jehova kowacho ni yawre to yawre.
Jehova akisema itafunguka, itafunguka tu.
Iwinjo nyathi Nyasaye, wan gi jochiende marito ji mbele.
Unasikia mtoto wa Mungu, kunaye mapepo wa kungoja watu mbele.
Pi wang' ma Jehova biro kano
Machozi yetu Jehova atatuwekea, itatufungulia njia kwa wakati ambaye shetani atataka kufunga njia.
biro yawonwa yo e ndalo ma jachien dwa loro mbele. Kawuono godiechieng' iseywak, iseywak, jaduoko nitie, jaduoko nitie.
Leo hii na mchana ushalia, ushalia, kunaye wa kuleta jawabu, wa kuleta.